Inatia huruma, unatapeliwa kitu cha muhimu kisa mapenzi,
Ah. Oh, kijana karibu.
Asante mama.
kabaki unalia.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Umepokonywa kitu cha ulisi kisa
Mwenyekiti ya jambo.
Ah, mwenyekiti ya jambo.
mapenzi, ukasahau ulompenda zamani, kisa tapeli
Ah. Ehe, na wewe mbona umerudi?
Ndio, bosi hajatengeneza barafu, ndio maana hata kazi haipo.
unalia.
Ah, basi vizuri. Twende sa nyumbani.
Ah, mama, hapana. Ah, mimi sikai muda mrefu. Nilikuja tu kuwajulia hali kwa kile kilichokuwa kimetokea jana.
Kimeondoka kitu cha samani, waloacha zamani
Aha.
Poleni sana mama.
unalia.
Asante sana kijana.
Ona ukasahau walokupenda utotoni, ukafata
Sisi tunaendelea vizuri.
Na maana mkubahatika kumfahamu hata mmoja wao.
ya mapenzi ya tapeli wa utotoni.
Ila mimi nahisi kwamba miongoni mwa vijana waliovamia jana, mmoja wao kanashirikiana na mmoja katika familia hii, ila bila yeye mwenyewe kuwa anafahamu.
Alikupenda kwa samani, ukapenda tapeli. Kimeondoka kitu cha samani. Ona wa utotoni ulimfanya kilema, sasa amerudi
Anaweza kuwa nani?
Sijafahamu, lakini nahisi tu atakuwa ni miongoni mwa familia hii anayeshirikiana nao, lakini mwenyewe atakuwa ajui tu.
nawe unamtema. Kitabu cha samani, kitabu kimeachwa na mabambo. Kitabu cha samani, kitabu kimeachwa na
Sina uhakika.
Mama, kwani wewe unaamini kwa hilo?
mabambo. Kitabu cha samani, kitabu kimeachwa
Kwa hiyo hiyo kwamba ni hoja ya msingi?
Hapana, haiwezekani akawa miongoni wetu wa familia yetu.
Sijasema kwamba, nimesema ninahisi tu, kwa hiyo sijasema kwa uhakika.
na mabambo. Kitabu cha samani, kitabu kimeachwa na mabambo.
Ila nadhani hata kama akiwemo, sio kwamba mwenyewe atakuwa anafahamu.
Umekumbuka shuka kumekucha, na muda tayari umeshakwenda, kurudi nyuma tena kumepukutika.
Yaani nikasema atakuwa anashirikiana nao bila mwenyewe kuwa anajua. Ah, lakini mama, mimi nadhani tuendelee kuvuta subira, nadhani tutawafahamu.
Hauna namna mwana, ya mapenzi yanaweza yakakupa furaha, yani mwalimu wa kukoshala.
Sawa kijana, lakini tukazanie maombi.
Haya maneno ningelijua kuja mwisho wa safari, mwenzio kafanya ukatili.
Kweli. Ah, mama, mimi niwaache kwa sababu nakuta shambani, sije nikawatia uvivu.
Kijana, haya nashukuru sana.
Haya, Naomi, kwaheri.
Ah, karibu.
Kitabu cha samani, kitabu kimeachwa na mabambo. Kitabu
Sasa mimi ni kipande chakula.
inatia huruma, unatapeliwa kitu cha muhimu kisa mapenzi, kabaki unalia. Umepokonywa kitu cha ulisi kisa mapenzi, ukasahau ulompenda zamani, kisa tapeli unalia. Kimeondoka kitu cha samani, waloacha zamani unalia. Wakodeka inatia huruma, unatapeliwa kitu cha muhimu kisa mapenzi, kabaki unalia. Umepokonywa kitu cha ulisi kisa mapenzi, ukasahau ulompenda zamani, kisa tapeli unalia. Kimeondoka kitu cha samani, waloacha zamani unalia. Ona ukasahau walokupenda utotoni, ukafata ya mapenzi ya tapeli wa utotoni. Alikupenda kwa samani, ukapenda tapeli. Kimeondoka kitu cha samani. Ona wa utotoni ulimfanya kilema, sasa amerudi nawe unamtema. Kitabu cha samani, kitabu kimeachwa na mabambo. Kitabu cha samani, kitabu kimeachwa na mabambo. Kitabu cha samani.
Fanya ukatili. Kitabu cha zamani, kitabu kimeachwa na mababu. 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 Inatia huruma, unatapeliwa kitu cha muhimu kisa mapenzi, ukabaki unalia.
Heshima yako Malkia. Malkia, nimefanikisha kazi ulioni. Nimefanikiwa kupata kitabu.
Safi.
Umepokonywa kitu cha ulisi kisa ukasahau ulompenda zamani.
Queen, nilijua umeelekeza mapenzi, kumbe ulikuwa unaifanya kazi. Mwenzako alishia njiani, alifanikiwa kukipata, lakini hakufanikiwa kukileta, na sasa yuko kifungoni. Nilikuwa nimekubakiza wewe.
Kisa tapeli unalia, kimeondoka kitu cha
Malkia.
Sasa naweza nikakitumia hiki kitabu pamoja na hii taa na ulimwengu wote kuuteketeza.
Zamani waloacha zamani unalia, ona ukasahau walokupenda utotoni, ukafata ya mapenzi ya tapeli wa utotoni aliku Sasa amerudi nawe unamsema. Kitabu cha zamani, kitabu kimeachwa na mababu. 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 Umekumbuka shuka kumekucha, na muda tayari umeshakwenda, urudi nyuma tena kumepukutika, hauna namna.
Wewe tena unataka nini?
Mimi tena au wewe tena? Alafu unaniuliza nataka nini? Au ndo nikuulize wewe ambao ulipo unazunguka unatoka huku unaenda huku na mijasho yote hiyo. Uchoki? Ah, kweli huwezi kuchoka unamtafuta mama yako.
Ah, inamaanisha kuwa kumbe mamangu unajua alipo, si ndio?
Ha, swali gani sasa? Unaniuliza tena? Cha msingi kwa mpole. Kwa mpole. Sasa ni hivi. Chagua kimoja. Kitabu au mama yako. Ah, binti. Hebu shusha hasira kwanza. Mama yako ninaye mimi. Cha kufanya, njoo na kitabu nikukabidhi mama yako. Sawa eh?
Nilijua tu kuwa utakuja. Nipe kitabu nikupe mama yako. Unakitaka kitabu namtaka mama yako.
Unataka kitabu? Basi nitakupatia. Na mimi nataka mamangu.
Naomba kitabu.
Kitabu hiki hapa. Naomba unionyeshe mamangu yuko wapi.
Mama yako yupo.
Nipatie. Nipatie kwanza, nikupe kitabu.
Mama yako wewe. Naomba kitabu.
Mrejeshe fahamu zake.
Hapana Naomi, usitoe kitabu.
Mama, lazima nikuokoe wewe.
Hapana Naomi, ni heri kufa mimi kuliko ulimwengu wote.
Hapana mama.
Mnaweza mkaondoka.
Ushindi wetu Malkia.
Unatapeliwa kitu cha muhimu kisa mapenzi, kabaki unalia. Umepokonywa kitu cha ulisi kisa mapenzi, ukasahau ulompenda zamani kisa tapeli unalia.
Na Malkia, kuna nini? Mbona umeniita kwa hasira hivi?
Pepo moja umaibu. Na ni ya muhimu sana.
Malkia.
Ilikuwa pepa ya muhimu sana. Nilikuwa nimebakiza kidogo niteketeze dunia. Ni uzembe.
Malkia, nimefanikiwa tena kwa mara ya pili. Nimefanikiwa kupata ile karatasi. Hii hapa Malkia. Sawa.
Hii ndio ilikuwa ya muhimu sana.
Wewe tena? Ndiyo. Sasa leo ndio mtajua mbivu na mbichi.
Inatia huruma, unatapeliwa kitu cha muhimu kisa mapenzi, kama unalia umepokonywa kitu cha ulisi kisa mapenzi, ukasahau ulompenda zamani kisa tapeli unalia. Imeondoka kitu cha zamani, waloacha zamani unalia. Ona ukasahau walokupenda utotoni, ukafata ya mapenzi ya tapeli wa utotoni alikupenda. Tapeli imeondoka kitu cha zamani. Ona wa utotoni ulimfanya kilema, sasa amerudi nawe unamtema. Kitabu cha zamani, kitabu kimeachwa.
Nimekuja hapa, nataka ushauri wako.
Ushauri kuhusu nini?
Mimi nataka nimwombe Oki msamaha, ila nashindwa hata nianzie wapi.
Kwani ulimkosea nini?
Mimi nilikuwa na mahusiano na Sudi, ila Oki alijaribu kuniambia ukweli kwamba Sudi sio mtu sahihi kwangu, lakini mimi sikutaka kumuelewa.
Kwa ndio maana nimekuja kuomba ushauri ili nikusaidie, si ndio? Ndio.
Ndiyo.
Cha kushauri mimi hapo, tutengeneze party. Tualike marafiki zake na watu wake wa karibu, ile siku tupate chance ya kumwomba msamaha. Au unaonaje?
Ni wazo zuri. Pia asante sana, tutafanya hivyo. Sawa, ngoja mimi niondoke.
Inatia huruma, unatapeliwa kitu cha muhimu kisa mapenzi, kabaki unalia, umepokonywa kitu cha ulisi kisa mapenzi.